Sasa kwenye model kuna kitu ambacho naomba nikujuze, na hii sio maalum kwa ajili ya iPhone 14, lakini kwenye simu nyingi, kwa sababu kuna watu wengi wanauziwa simu ambazo sio mpya lakini wanaambiwa ni mpya. Nikimaanisha nini? Kaa na mimi mpaka tukimaliza, utatoka hapa ukiwa na mjuzi wa hivi vitu. So unajuaje model number? Ukiingia kwenye settings, angalia kwenye model number, ukibonyeza pale kuna namba alafu kuna herufi. Ukiona iPhone yako ina herufi M, jua simu yako ni mpya, ulioipata ni brand new. Ukibonyeza kwa kuta ni F, jua simu yako ni refurbished. Ukibonyeza ukakuta N, jua simu yako ni replacement. Na ukibonyeza ukakuta P, jua simu yako ni personalized. So refurbished, replaced, personalized, new, tofauti ni nini? New ni new, haihitaji maelezo kwamba simu yako ni mpya, ni umeipata ndo mtumiaji wa kwanza. Kuna refurbished. Refurbished inakuwaje? Apple wanakupaga warranty. Simu ikiwa na tatizo unawarudishia. Unapowarudishia huwa sometimes wanakupa simu nyingine. Ile simu uliyorudisha huenda ikawa ina defect ndogo, labda speaker au kuna IC au kuna kitu ambacho kinatengenezeka kirahisi. So wanakitengeneza, wanabadilisha ile component iliyo mbovu, alafu wanairepackage, wanaiuza upya. Na mara nyingi refurbished zinakuwaga zinauzwa kidogo kwa bei kitonga. Na hata wafanyabiashara wetu waga wananunua refurbished kwa bei kitonga, alafu huku wanakuja wanatuambia bana, simu ni mpya. Kwa hiyo leo nakufundisha jinsi gani ya kujua kama simu yako ni refurbished. Replacement ni simu gani? Replacement inataka kufanana na refurbished, lakini ni simu ambayo ilikuwa ina tatizo, wakaenda wakaibadilisha, wakairekebisha, wameitoa as a replacement phone kwa ajili ya simu ambayo ilikuja mpya lakini ikawa na matatizo. Alafu kuna P ambayo ni personalized, ni special order. Kwa hiyo unaweza mfano kama hizi iPhone sasa hivi zina 1 terabyte. 1 terabyte haiji as standard, unatakiwa uweke order kwamba nataka 1 terabyte. So unapoweka order ile inakuwa ni personalized. So unapokuta herufi P, jua simu hiyo ni personalized. Kwa ufupi kabisa, N simu yako ni mpya, F simu yako ni refurbished, N simu yako ni replacement na P ni personalized. Wengi mtakuwa mna upgrade, mnatoka iPhone za zamani mnakuja mpya. Kipi ambacho unatakiwa ufanye? Cha kwanza unatakiwa